Kuwabariki, neno la Mungu linasema aliwabariki kwa habari za kuzaa na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaa na kuongezeka. Wengine wanajua baraka ni magari, wengine wanajua baraka ni kuja Ulaya, wengine wanajua baraka ni kusoma sana, wengine wanajua baraka ni kuwa na mali nyingi na kuwa na kazi kubwa nzuri na kuwa na sifa na cheo, ndiyo baraka. Lakini baraka ya kwanza ambayo Mungu aliitoa, alisema kwamba ninakwenda kukubariki nawe utazaa na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wawili wakapewa baraka ya kuongezeka, kuzaa na kuongezeka, baraka ambayo Mungu aliweza kuitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka ambayo Mungu alitoa ni watoto. Swali ni kwamba, je, watoto wote ni baraka? Bwana Yesu asifiwe. Watoto wote tunaowaona katika dunia hii, wote ni baraka kwa wazazi wao. Wengine wanalia, wazazi wengine wanalia, wazazi wengine wanajuta, wazazi wengine wanasema hiki kwa nini nilikizaa? Hiki kwa nini nilikizaa? Mimi nishagawahi kusikia mwanamke mmoja anasema kwamba mtu angelikuwa anajua hii mimba nilionayo nitazaa mtoto wa aina gani, ningilienda hata hospitali waitoe ili nisizae mtoto huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Mama anajuta tabia za mtoto, hali za mtoto, baraka aliyoipewa imekuwa balaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno letu la leo tutazungumzia kwa ajili ya mzazi na mtoto. Tutazungumza kwa habari ya mzazi na mtoto, kama vile Mungu alivyoanzisha familia katika shamba la Edeni, na ndivyo na sisi siku ya leo tutajikumbushia kwa ajili ya hilo. Mzazi ni nani? Mzazi ni mtu yeyote ambaye anakuwa na jinsia tofauti, jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye Mungu amewapa baraka, ambaye ndiye mtoto. Huyo ndiye mzazi. Waweza ukawa mwanamume, waweza ukawa mwanamke, ambaye Mungu amepitisha baraka zake katika tumbo lako na kukupa uwe kama mdhamini, na kukupa uwe kama mlinzi, na kukupa kiumbe kile ili wewe uwe kama mwangalizi wa kile kiumbe. Huyo ndiye mzazi. Najua hapa tayari tuko na wazazi, najua hapa tayari tuko na mabinti na vijana. Kesho na wenyewe wataitwa wazazi, wataitwa papa, wataitwa mama. Bwana Yesu atusaidie sana. Hili somo linakufaa sana, hata kama hujazaa, lakini uzingatie yale nitakayoyatoa siku ya leo, maana itakuwa msaada kwako baadaye utakapozaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Suteme yetu inataka kutuambia responsabilite ya mzazi kwa mtoto wake, majukumu ya mzazi kwa mtoto wake, majukumu ya mzazi kwa mtoto wake. Hiyo ndio suteme yetu, responsabilite ya mzazi kwa mtoto wake, majukumu ya mzazi kwa mtoto. Ujue kwamba wewe binti ambaye hujazaa, utakapokwenda kujiangaje katika kazi ya kuzaa, ujue kwamba kuko responsibility yenyewe unatakiwa, yenyewe unaenda kuangaje. Ujue kwamba kuna jukumu ambalo umekwenda kujiongezea kati ya yale majukumu ambayo ulikuwa nayo peke yako binafsi.
Bwana Yesu atusaidie sana. Responsibility au majukumu ya mzazi kwa mtoto ni pamoja na kulea, ni pamoja na kulisha, ni pamoja na matunzo, ni pamoja na malazi, ni pamoja na kufundisha, ni pamoja na kushauri, ni pamoja na kuelekeza mpaka mtoto afikie lengo la yeye kuwa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka pale mtoto atakapoonekana kwamba utoto umekwisha, amekuwa mtu mzima ambaye sasa anaweza kujikontrol. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ndiyo majukumu ya mzazi kwa mtoto wake. Ajue mtoto anaumwa, anaweza kaenda hospitali. Ajue mtoto ana haki ya elimu, ajue mtoto ana haki ya mavazi, ajue mtoto ana haki ya kula, ajue mtoto ana haki ya kulala mahali ambapo ni pazuri, ajue kwamba mtoto ana zile haki zote za msingi ambazo anatakiwa kuzipata. Hilo ni jukumu la kwanza la mzazi. Katika somo letu tutaona mambo mawili. Majukumu mawili ambayo mzazi anakuwa nayo. Jukumu la kwanza ndilo hili ambalo tuliweza kulisema, ikiwemo ni mambo ya kimwili, mambo ambayo watoto wengine wanayapata, mambo ambayo kila mtu anayahitaji. Maana hata kula wewe baba unahitaji, kuvaa wewe baba unahitaji, elimu wewe baba unahitaji. Pia tujue kwamba na watoto wetu pia wanahitaji mambo hayo. Lakini najua katika pointi ya kwanza wazazi wengi wanazingatia na kuweza. Maana nikiona hata tulipokuwa kule kwetu Nyarugusu, ambapo maisha yalikuwa yako dire, yako nguvu, mara nyingi nilikuwa nikiona mzazi yeyote angalau atajitahidi mtoto wake apate hata yeboyebo ya kwenda nayo shule. Wakati wa uniform, mama naye anajitahidi mtoto wake naye apate uniform mpya. Mama naye anajitahidi mtoto wake kwenda kumwandikisha shule. Mama atajitahidi sana aende hata aibe sombe kule kwa China akipigia watoto wakule. Mama atajitahidi, baba atajitahidi ili aweze kujengea mtoto hata kisambuje, amchonee hata mrago au aende kumnunulia mrago hata kubarundi, juu mtoto wake akie alale mahali pazuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuwatafutia hata watoto wetu mablangeti tulikuwa tukiwatafutia. Tulikuwa tukijitahidi hata kuwapeleka hospitali pale Red Cross. Bwana Yesu atusaidie sana. Hayo yalikuwa ni majukumu ya kimwili ambayo wazazi wote uwaga wanajitahidi katika hiyo njia. Lakini jambo la kuhuzunisha na jambo la kuumiza sana ni pale ambapo tulikuwa tunajikuta wazazi wengine wanashindwa kujua nafasi yao ni ipi kwa ajili ya ile baraka ambayo Mungu amewapa. Walio wengi walikuwa wakiacha wanatelekeza wake na watoto, waume wanakimbia wanaenda. Bwana anaenda ikala kwa mjane, mzigo wote unakuwa wa mwanamke. Bwana Yesu atuhurumie sana. Baba iko huko, iko kumabaa, iko na bamalaya banakula banasaza, iko kustarehe zote. Tatizo mzigo umekuwa kwa mwanamke. Lakini neno linatuambia kwamba Mungu alipombariki Adamu hakusema tu kwamba alikuwa Adamu peke yake, lakini walikuwa watu wote wawili waliopewa watoto, kwamba majukumu yote ya hawa watoto, ya hii baraka ya Mungu iangaliziwe na watu hawa wawili, ibebwe na watu hawa wawili. Lakini jambo la kushangaza kwetu Afrika, wanawake wanalia na watoto, wanawake wanateseka na watoto, wanawake mzigo umekuwa kwa wakina mama, wakina baba wanakuwa wakutamba na kutelekeza na kwenda. Na ndiye maana wakati mwingine watoto wengine Mtoto anapokuwa tajiri, baba ndo anakuja anamwambia kwamba uko baba yangu, sikujui. Kwa sababu gani? Malezi yalikuwa mabaya. Baba alikimbia majukumu yake. Baba alitelekeza majukumu yake. Baba hakutaka kujua nafasi yake. Mtoto yuko na haki ya kukukana. Hata wanawake wengine walikuwa hivyo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mimi nilikuwa na mke wa bwana mkubwa yangu, kaka yake ya mume wangu wa kwanza mwao, mke wake wa pili aliyeweza kumuoa aliacha ametelekeza watoto sijui kama ni 6 kama ni 5 pale kambini. Watoto wadogo, watoto waliteseka na funza, mama yuko Kongo, anaenda anafata bwana mkubwa aliyemwacha kambini. Bwana Yesu atuhurumie sana. Anaacha watoto wote kambini, watoto waliteseka na funza, watoto walianza kulelewa na ERC, mama yuko Kongo. Mungu atusaidie sana, ni huruma sana. Wanawake na wenyewe wanakimbia majukumu yao, wanasema hapana, siwezi kukaa na huyu mwanamume, ngoja niende. Anaenda anatoroka, anaachia mwanaume watoto, au anaacha watoto kwa mama yake au kwa bibi yake au kwa shangazi yake, yeye anaenda anakula dunia. Baraka ambazo Mungu alikupa, baraka ambazo Mungu alitupa, baraka ambazo Mungu alizotubariki za kwanza katika shamba la Edeni. Mwanzo wa Mungu kumuumba mwanadamu ni hawa tunaowaona mbele yetu. Usikimbie majukumu yako baba, usikimbie majukumu yako mama. Jitahidi kwa hali na mali ili uweze kuonesha kweli kweli wewe ni shujaa na umekipokea ulichokipewa kwa furaha. Bwana Yesu atusaidie sana. Tulisema somo letu litakuwa na pointi mbili. Pointi ya kwanza ilikuwa ya kimwili, na hiyo tunasema kwamba watu wengi waga tunajitahidi katika hiyo njia. Lakini tutaenda pointi ya pili ambayo ni pointi ya kiroho. Walio wengi ufikiri kwamba tu watoto wanakuwa na haki ya kupata tu vitu vya kimwili, hawana haki ya kupata vitu vya kiroho. Lakini nikwambie asubuhi ya leo, mtoto wako ana haki ya kupata maisha pia ya kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtoto wako ana haki ya kupata mambo ya kiroho pia. Huyo mtoto uliye naye, kama unaweza kumbeba katika vitu vya kimwili, ujue kwamba Mungu naye anatarajia kuona kwamba huyo mtoto ambaye ni baraka aliyekupa, anatarajia aone kwamba unaielekeza katika maisha ya kiroho. Unakuwa na majukumu kwa ajili ya huyo mtoto, kwa ajili ya maisha yake ya kiroho, sio tu kumsuka. Mtoto alishasukwa, amependezeshwa, lakini kwa Mungu kwake anajulikana. Mungu atuhurumie sana. Mtoto alishanunuliwa manguo, lakini kwa Mungu hakwake anaonekana. Mtoto twende msoko mashokola atapewa, lakini kwa Mungu twende kuparke na gisi jua inakuya, tutabatembeza kote kwenye wanatakiwa watembei, lakini kwa Mungu hawaendaki. Kwa Mungu hawafundishi wake. Kwa Mungu hawakwaki wanapelekewa. Kwa Mungu hawakwaki wanapelekewa. Mungu anahitaji watoto yako. Mungu anahitaji watoto yako. Weye mwenyewe uyazala na wewe mwenyewe ushazala. Ujue leo kwamba hiyo baraka yenyewe Mungu alikupatia, Mungu anatamani sana kuona kwamba hiyo baraka ambayo amekupa uielekeze kwake. Neno la Mungu katika kitabu cha Methali sura yake ya 22 mstari wake wa 6. Methali 26, Methali 22 mstari wake wa 6. Vende Methali verse yake 6. Methali
Fundisheni mtoto, fundisheni mtoto njia.
22:6. Methali 22:6.
Nasoma 22:6 Mezali, Biblia inasema: Naye hataiacha hata atakapokuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mlee mtoto katika njia impasayo, nayo hataiacha mpaka atakapokuwa mzee. Umlee mtoto wako katika njia inayompasa, naye hataisahau mpaka atakapokuwa mzee. Bwana Yesu atusaidie sana. Kulea njia impasayo ni ipi? Ni kumpeleka kuparke. Hata sawa seme mimi na mama yangu tulikuwa tunaenda kuparki. Kumpeleka kumichezo, mtoto mdogo akifika mfeta anacheza samu kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atuhurumie. Amena nyinyi. Mungu atuhurumie. Ukikuta mtoto yuko mudanse hivi, utasema huyu ni mkubwa, alifundishiwa na nani? Lakini neno la Mungu linasema tuwalee watoto katika njia iwapasayo, na hawataisahau hata watakapokuwa wazee. Mimi wakati mwingine waga ninakumbuka sana, siwezi nikasahau maishani mwangu kamwe, pale ambapo mama yangu na baba yangu walipokuwa wanatuongoza katika ibada kila siku kabla ya kulala katika nyumba yetu, mlikuwa mkifanyika ibada, watoto wote tunakaa sebuleni, tunaimba, tunaomba, kisha tunaenda kulala. Sikuwagi na sahau. Sijui kama nilikuwa na miaka 8, sijui kama nilikuwa na miaka 10. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui miaka yangu, maana nimetengana na baba yangu zamani tulipoweza kukimbia Tanzania. Lakini kwa sababu ndiyo njia na ndiyo msingi tulioujengewa ndani ya nyumba yetu, mpaka leo uwaga ninakumbuka baba yangu na mama yangu wanatutia kusalo, tuimbe, tuimbe, tukimaliza kuimba tuombe, twende tulale. Sikuagi na sahau. Hiki ndio chote ambacho uwaga namkumbukia baba yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hata tulipokuwa pale kambini, ilikuwa desturi ya mama yangu, hata hao watoto wangu wanaweza wakashuhudia. Sijui kama ilikuwa ni siku ya 4 na siku ya pili, nyumbani kwetu pale Nyarugusu, mama alikuwa anakongoa na wajukuu na watoto, sisi sote na wakwe, tunaenda kwake tunafanya ibada nje usiku saa 2, ibada ya lisali moja. Bwana Yesu atusaidie sana. Kisha tunarudi manyumbani kwetu tunaenda kulala, ibada za familia. Siwezi nikasahau. Hiyo ndiyo njia niliyoongozwa na mpaka sasa ninaikumbuka. Na najua kwamba hata watoto wangu wanakumbuka kile ambacho mamangu alikuwa anakifanya pale kambini. Mlee mtoto wako katika njia impasayo, naye hata isahau kamwe. Wengine wanafundisha watoto wao kunywa pombe. Wengine wanakumbusha watoto wao kujaza machupa ya pombe kwenye friji. Tulikuwa na watu ambao tulikuwa tunaingia nao hapa kanisani, niliweza kushangaa. Mtoto wa wiki moja, wakati tulienda, mmoja mwenzetu wa kanisa alikuwa na msiba, tukaenda kwa msiba. Mtoto ambaye ni mtoto mchanga amezaliwa, kumbe wako kama Warundi. Mtoto mdogo ambaye bado amezaliwa na yeye kuwa ananyweshwa pombe, niliweza kushangaa. Huyu mtoto yuko anapelekewa wapi? Huyu mtoto yuko anafunziwa wapi? Yuko anakunyishiwa pombe. Unakunywisha mtoto pombe aseme wi, hacha akunywe. Bwana Yesu atuhurumie. Ule chembe chembe za pombe zitaendelea kukua ndani ya damu yake, kwa sababu ndiyo maisha waliomzoeza. Na utakapomzoeza mtoto wako katika njia ya kimungu, ndiyo chembe chembe itakayoweza kutawanyika ndani ya damu yake, na ndivyo atakavyokuwa, atampenda Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata isahau hata atakapokuwa mzee. Tunaona mara nyingi watu wa dunia wanavyofunga watoto wetu. Ukitafakari tu jinsi watoto wetu wanavyofungwa mashuleni huko, wanafungwa vizuri sana, muda wote wako huko, wanafunzwa nini? Muda wote wanapelekwa huko kwa michezo. Lakini baba hana muda wa kuweza kukaa dakika 5 na mtoto wake chini amfunze maneno ya Mungu. Lakini mama hana muda wa dakika 10 akae chini na mtoto wake, yuko busy na simu, yuko busy na simu, yuko busy na simu tu, hana hata cha kumwambia. Lakini wakushule wakija anapeleka. Elimu ya dunia imewajaa watoto wetu, na ndiye maana hatutawaweza.
Badala ya kuwa baraka zitakuwa laana. Maana shuleni watu wanaenda kuchukua tu ni maarifa ya kimwili, lakini hekima ya Mungu inakuja katika maandiko matakatifu ya kimungu. Kama unamuongoza mtoto wako, ni huko ambako maarifa ya kimungu yanakuja. Bwana Yesu atusaidie sana. Mambo muhimu ya kujifunza katika somo letu. Mambo matatu ya kujifunza katika somo letu. Jambo la kwanza ni nini mpango wa Mungu kwa mzazi juu ya mtoto wake? Mpango wa Mungu kwa ajili ya mtoto wako ni nini? Mungu amekupa mtoto kwa ajili ya nini? Una uzuri gani? Umefanya nini kwake? Umelipa nini kwake? Ili tu ujikute uko na wawili watatu kama mimi 11. Nimempa nini? Na mwingine analia. Mungu amenipa kwa sababu amenipendelea. Mungu amenipa kwa sababu nimekuwa mzuri sana kuliko wengine. Wale wanaolia wamekosa nini? Wale ambao hawana hata mmoja wamekosa nini? Mungu amekupa watoto kwa sababu kuna mpango wake ambao anatarajia utimizwe. Amekuamini na kujua kwamba kupitia wewe mpango wake utatimizwa ndani ya watoto ambao amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 127 na mstari wake wa 3. Zaburi 27, 127 na mstari wake ule ambao ni wa 3. Zaburi 27 mstari wake wa 3 na ule wake wa 4.
27 au 127.
127, 127 na mstari wake wa 3 na ule wake wa 4.
Nasoma Zaburi 127 na mstari wake wa 3 na wa 4 katika jina la Yesu Kristo inasema, tazama wana ndiyo urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. 4 na ndo mwisho nasema ya kwamba kama mishale mikononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani. Neno la Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wana ndio urithi ambao Mungu anautazamia kutoka kwako. Mungu anatazamia kurithi kutoka kwako hao watoto ambao amekupa. Kuna urithi wake ambao amewekeza. Watoto ambao amekupa ni urithi wa Bwana ambao anataka arithi kitu chochote kutoka kwao. Wana ni zawabu, ina maana ni zawadi ambayo Mungu amekupa, ili ndani yake kuna urithi wake ambao amewekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipomlea katika njia impasayo, ndiye maana atakuwa balaa, ndiye maana atakuwa jaribu kwako, ndiye maana atakuwa laana kwa familia, ndiye maana ataonekana kuwa chukizo ndani ya nyumba. Kwa sababu gani? Hakulelewa katika njia inayompasa. Kwa sababu Mungu alikupa kama baraka, akitarajia kwamba kuna urithi wake ambao ameweka humo ndani, kuna heritage yake ambayo Mungu ameweka ndani ya huyo mtoto ambaye anatarajia kuipata. Neno linasema kuwa kwamba ni kama mshale katika mkono wa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujana. Ni kama mshale. Mshale una kazi gani? Mshale una kazi ya kulenga na kuua, kupiga. Ndivyo walivyokuwa wanapigana nayo vita zamani, watu wa zamani. Na hata najua kule kuwambote wambote mishale ndio bado wanawinda nayo na ndiye bado wanaua nayo, badala ya bunduki wanatumia mishale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaona katika huyo mtoto wako ni mshale utakaojaribu kazi za ibilisi, ni mshale utakaosimama kumtetea Kristo, ni mshale utakaosimama kumtangaza Kristo, ni mshale utakaosimama kumwabudu Kristo, ni mshale utakaosimama kumwimbia Kristo, ni mshale utakaosimama kuitenda kazi ya Mungu. Huyo uliye naye leo, huyo utakayemzaa kesho, ni mshale ambao Mungu anautarajia ambao utaziharibu kazi za Ibilisi. Lakini badala ya watoto wetu kuwa mishale, watoto wetu wamekuwa maajenti wa shetani. Pali Mungu aone watoto wetu wakimtumikia kazi, lakini ni huruma sana ambapo watoto wetu wamekuwa maajenti wa shetani. Uwaga ninalia sana. Mungu anatumika na watu na shetani anatumika na watu. Na mtoto wako asipokuwa mtumishi wa Mungu, jua kwamba ni mtumishi wa shetani. Anamtumikia shetani kazi. Anamwakilisha shetani hapa chini ya jua. Anakuwa ajenti wa shetani hapa chini ya jua. Wewe unajua ajenti wa shetani ni mapepo tu. Unajua ajenti wa shetani ni wachawi tu. Mchawi si ni mtu. Mchawi ni mtu. Lakini uliye naye huyo usipomlea vizuri, huyo atageuka kuwa ajenti wa shetani ambaye anamwakilisha shetani katika njia mbalimbali. Mungu atusaidie sana. Mtoto ni mshale katika mkono wa shujaa. Shujaa ni nani? Mtu aliyepambana na kushinda. Shujaa ni nani? Mtu anayejua kujisimamia. Mtu ambaye anayejua kupambana. Mtu anayejua nafasi yake, mimi ni nani, kama anavyojua nafasi yake ya kutumba leo kwetu DRC. Bwana Yesu atusaidie sana. Yule ndiye shujaa. Kama alivyojijua mtumishi wa Mungu Daudi, akajua nafasi yake ya ushujaa, akapambana na Goliathi, akamwangusha na taifa likapata uhuru. Urithi wa Mungu ulikuwa katika Daudi. Ili Goliathi afe, ilihitajika Daudi awepo. Ili watu waokoke. Mungu anajua huyo mtoto wako ni mwinjilisti wa kesho atakayeweza kumvunia roho. Lakini kwa sababu ya ulezi wako kuwa mbovu, kwa sababu ya maadili yako kuwa mabaya, kwa sababu wewe mama ni mama usiyojitambua na baba usiyejijua, watoto wanaenda ovyo, urithi wa Mungu unapotea na wanabaki kuwa maajenti wa shetani. Mungu anatarajia kwa watoto wako, amekupa ni zawadi na uileye. Mtu yeyote anapotoa zawadi yake anahitaji ile zawadi ishikwe kwa thamani, aone kwamba aliyepewa ile zawadi anaifurahia, amepokea na mikono miwili. Kama ni nguo, mtu akikupa nguo yake anatamani hata aone umeivaa. Bwana Yesu asifiwe. Ili ajue kwamba kweli kweli nimempa na amekipokea na amekisamini. Watoto ni zawadi. Hauna uzuri wowote wa kupata watoto au kumlipa Mungu kitu, na wale wanaokosa si kana kwamba wamekuwa wabaya kuliko wengine, lakini Mungu amekupa kama zawadi. Ichukue na mikono miwili, ichukue na heshima, ichukue na thamani yake, ili Mungu aone kweli umefurahia kile alichokupa. Na kesho kesho kutwa kije kizae matunda yaliyo mema kutoka kwa Bwana. Kimzalie Mungu matunda, kimletee Mungu faida. Sio faida kwa ulimwengu, sio faida kwa ibilisi, lakini Mungu pia anahitaji aone faida kwa watoto wake. Ninampenda sana mama yake ya Magi, ambaye anayeachia watoto wake waje na yumo ndani ya kanisa hili, lakini anawaachia tu mwende, mwende tu kukwaya, mwende, mwende tu kukwaya, mwende. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio rahisi, sio rahisi, sio rahisi. Anajua siri, anajua siri. Waliomo ndani ya Yesu hawapotei. Yesu anawatunza na kuwalinda daima, na vilimo ndani yao vina vichwa kwa sababu wameelekezwa na kuachiwa waende huko. Jambo la pili, palikuwa mambo mengi hapo ya kusema, lakini kulingana na muda sintoenda huko. Jambo letu la pili, Tutakwenda kuona mifano ya wazazi ambao walioweza kuelekeza watoto wao na kuwapeleka kwa Bwana. Wazazi katika maandiko matakatifu waliopeleka watoto wao kwa Bwana, na Bwana akanufaika, akapata watumishi, akapata matunda, akajivunia kuzaliwa kwao hapa chini ya jua. Neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura ya 4:21 kwa 22. Mathayo 4:21 kwa 22.
Nitasoma Mathayo 4. Neno la Bwana linasema 21 mpaka 22 nasema, akaenda mbele akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao, akawaita. 22 na ndio mwisho nasema, mara wakaiacha chombo na baba yao wakamfuata. Neno la Bwana. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona mfano wa Zebedayo, baba yake ya Yohana na Yakobo, ambaye ni mfano mzuri sana wa kuiga. Watu wengi waga wanachukua hilo neno tu, kuitwa kwa Mathayo, kuitwa kwa Yohana na kuitwa kwa Yakobo, lakini wanashindwa kuelewa baba yao alifanya kitu gani. Wanashindwa kujua kwamba baba yao alifanya kitu gani ambacho mzazi mwingine hawezi akakifanya. Neno linasema Yesu alipojongea mbele akaona vijana wawili, Yohana na Yakobo, na walikuwa na baba yao Zebedayo katika chombo wakishona mikwabo yao, wako wanaroa zao samaki. Lakini Yesu akaja na kumwambia kwamba njoo unifate, njoo unifate, na baba yao akabakia mle ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamwacha wa kwako, eh? Unaweza ukamwacha wa kwako, uko naye kwenye chombo na mnafanya kazi, kisha mtu tu aje aseme kuya huku twende kukanisa bwana, mwache baba yako na hivyo vyake hapo, abakie kwa na vitumika. Utamwacha? Utakubali waende kweli? Useme kwanza tujitie nafasi yetu. Utaenda huko tena fanye kwa kazi gani? Bya Mungu biko na nini? Biko na faida gani? Bya Mungu vitakusaidia nini we mtoto mdogo? Vitakusaidia nini? Vitakufaa nini? Utaenda navyo wapi? Bangapi waishabishindwa? Bazazi ya leo. Lakini Zebedayo aliacha watoto wake, Yesu akaenda nao. Ajui anababeba wapi? Ajui kwenda fanya nao kazi gani? Bana mwache babao na makazi yake pale, walikuwa wanaroa masamaki yao. Beko wanatengeneza mamikwabo yao, juu wajipatie hao mamakuta. Lakini weye tu kuya tu twende. Na unababeba tu na unabakia tuko naangalia hivi. Bana kuachia makazi yote we peke. Attention Timo. Bwana Yesu asifiwe sana. Zebedayo ni mfano wa kuigwa, ambaye aliacha Yesu aende na watoto wake huko, kama jinsi baba yake ya Polo na mama yake ya Polo wanavyomwachia Polo. Kila leo yuko hapa. Hawajui mtoto wao yuko na kiafanya nini, hawajui mtoto wao yuko kunini, lakini wanaachia tu. Lakini mwingine angilisema mwanze bakia hapa bwana, si atuendeki kanisa huko nafanya nini kule kukanisa? Uko nenda fanya nini? Uko nenda fanya nini kule kukanisa? Bakia hapa, bakia hapa. Lakini kwa sababu wanajua nafasi yao, wao watoto wao wanawaacha kuwa kama mishale ambayo itakayoweza kuziharibu kazi za ibilisi kesho, wamemwachia. Wanasema wende kwa Yesu njoo kuko vyote. Wende kwa Yesu njoo kuko vyote. Wende, wende, hatutakufunga. Muzazi, jua majukumu yako ya pili. Yesu anahitaji watoto yako. Jua jukumu lako la pili. Yesu anahitaji watoto yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na hususani hili linalenga sana wale ambao ni watumishi, watoto wa watumishi. Utaona mara nyingi sana watoto wa watumishi wanakuwa wakubaki nyumbani tu. Watoto wa watumishi ndio walevi. Watoto wa watumishi ndio watoto wa tabia zote chafu. Mtumishi yuko tayari kufuatilia kondoo aliyoko hata kule, lakini hana muda wa kufuatilia mtoto wake anayeishi naye ndani, amwambie maneno ya Mungu. Ni huruma sana, ni huruma sana. Mtumishi yuko tayari kukongoa watoto wa wengine, twende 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 kumikutano, lakini vya kwake vinabakiaga tu, viko vinatembea tembea, vijulikani viko wapi. Mungu atuhurumie sana. Na ndiye maana ukiangalia watoto wa watumishi wengi wana tabia chafu za kuitukanisha kazi ya Mungu na kutukanisha hata wazazi wao ambao wanaonekana ni viongozi wa kiroho, lakini watoto wao wako mwilini. Kwa sababu gani? Wazazi hawako karibu sana na watoto wao. Wazazi hawajali watoto wao. Wazazi hawana muda wa kuelekeza watoto wao. Wazazi viongozi wa kiroho ambao wamezaa watoto wa kimwili wanaelekea tu kuangalia watoto wao wa kiroho, lakini watoto wao wa kimwili wanasahau ile majukumu kama ya kiroho pia. Yeye kama mzazi wa kiroho anahitaji pia kumwelekeza na ule mtoto ili aonekane kuwa mshale utakaoweza kuziharibu kazi za shetani kesho. Bwana Yesu atusaidie sana. Kiongozi yeyote wa kiroho, umekuwa baba wa kiroho na uko baba wa kimwili, una majukumu mawili ambayo uko nayo. Patia watoto wako huduma za kimwili kama mzazi, na patia watoto wako huduma za kiroho kama baba yao wa kiroho, ili wapate kuelekea, ili wawe watoto wazuri. Usifukuzie tu kwenda kutafuta mtoto wa watu na wakwako wameshindikana. Bwana Yesu atusaidie sana. Usipende sana mtoto wa mwingine umuongoze katika haki na mtoto wako ushindwe kumwelekeza. Hayo na yenyewe ni makosa, na Mungu atawadai. Na Mungu atawadai hata kwa watoto ambao aliwapa. Maana somo letu linalenga mzazi, linalenga wazazi wa kimwili kubadilisha hali zile za kimwili, tuwaingize watoto wetu pia katika hali za kiroho. Lakini walio wengi tumebaki tu kwa baba zao wa kimwili, lakini mambo ya kiroho hatutaki kufuatilia, tunawaachilia. Uko tayari kujua shida ya mtu aliyoko mbali, mtoto wako wa kiroho, lakini hauko tayari kujua shida na tatizo ya mtoto wako wa kimwili ambaye unaweza ukamfuatilia pia kiroho ili aweze kuwa mtu mwema atakayekuwa ameongoka. Zebedayo aliacha watoto wake wakaenda kwa Bwana. Yesu anasema acheni watoto waje kwangu, acheni watoto waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wa watu kama wao. Yesu anahitaji watoto wako. Yesu anahitaji watoto wangu. Yesu anahitaji watoto utakao wazaa. Yesu anawahitaji waende kwake. Achia mtoto, usikamate mtoto. Achia mtoto, ana haki ya kupata mambo ya kiroho. Kuna watu wengi ambao niliweza kuwashauri mahali hapa tulipo katika kijiji hiki kwa ajili ya watoto wao. Tutafanya nini? Tuko Kanada. Tutafanya nini? Njoo vile njoo gisi Kanada iko. Lakini leo ripoti ni zapata. Lakini leo watoto wanashindikana. Inakuwa ndabatupa nje. Bwana Yesu atusaidie sana. Uliwachia Kanada na Kanada ikawapokea. Uliwachia parke na parke ikawapokea. Uliwachia masomo na masomo ikawakamata. Uliwachia garderi, garderi ikawakamata. Bwana Yesu atusaidie sana. Umoya akanijibia aseme tutafanya ye, tutafanya ye. Batoto yetu ko kumasomo njo beko wanashinda masaa ya mingi na walimu. Sie tuko bize na makazi. Mtoto saa ingine atakia kumasomo, weye uko tu kukazi, unakia rudia usiku unalala tena unaenda.
Bwana Yesu atusaidie sana. Na Kanada itawafundisha kweli, itawafundisha vyote, itawafundisha kila kitu, itawafundisha. Juu ukishindwa kufundisha mtoto wako, jua kwamba kuko dunia itakayomfundisha. Na dunia ikimfundisha haina diploma, bali iko na mateso na manunguniko, bali iko na kutupwa nje na kukua laana kwa familia. Kuko watoto Kanada wenyewe wanapiga wazazi wa masase na kuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama yake ya huyu atasema aseme, hii mimba ningilijua mutakuya mwenye ataniua ningilitoa. Kwa sababu gani? Alizala kenye kitakia kumuua. Pali ya kuwa baraka inakuwa laana. Mzazi mwenzangu, fanya kama alivyofanya Zebedayo. Fanya kama alivyofanya Zebedayo. Fanya kama alivyofanya Zebedayo. Muda wetu umetutupa mkono, nitaishia hapo. Nilitaka kuongea na wazazi, wazazi wa leo na wazazi watakao kuja kesho. Jua kwamba uko na majukumu ya kulea mtoto kiroho, sio tu kulea mtoto kimwili, kumvisha mapambo ya kichwa, kumvisha manguo mafupi, kumuonesha kwamba mtoto wangu amekuwa handsome, amekuwa bora, ni mrembo, ni mzuri, amepambika, amependeza. Lakini jua kwamba pamoja na kupendeza kwake kote, anaweza akawa laana pahali ya kuwa baraka ambayo Mungu amekupa. Mungu amekupa mtoto, hakukupa laana, amekupa baraka. Lakini itakapogeuka kuwa laana ni kwa sababu wewe uliyepewa haukujua kuelekeza, hukujua kulea, hukujua kufunza, hukujua mapaswa yako ya ule mtoto kwa Mungu ni nini. Ulijua tu kumpeleka kudunia, na dunia ikakufunzia naye, ikampatia silaha, ikampatia matusi, ikampatia simu, ikampatia polisi 911 na kutia. Leo unakuwa kumaprizo. Juu ya nini? Ulimpeleka kudunia. Dunia itampatia bunduki, dunia itampatia sebeba telefone pale, mwitie mama yako hata polisi. Unaweza tu kumfungisha, hakuna shida. Hiyo ndio serikali tuko nayo. Kwa hiyo ingali mapema na bado tuko na muda wa kuelekeza na kulea watoto wetu kiroho. Pamoja na yote, na Mungu atusaidie, maana neno linasema wakukesha wakujenga, anapojenga mji bila Mungu kujenga pamoja naye, wanaokesha wanakesha bure. Lakini tunajua tukikesha, tukijenga pamoja na Mungu, na Mungu atatusaidia na tutakuwa na watoto wazuri ambao dunia itajivunia kuwa nao, serikali itajivunia kuwa nao, jamii inayowazunguka itajivunia kuwa nao, hata familia, mtoto atakuwa iko fieri ndani ya familia. Jua hutasikia ripoti ya mbaya, hautasikia kiko kupolisi kilishakamatiwa kilifungwa, hutasikia aseme leo ndio kile kilienda pigana kule kilisharuka kiko kule. Hutasikia hivyo vyote vitu kwako. Utafurahia uzao wa tumbo lako kama zawadi ambayo Mungu alikupa, na neno hili libaki kwako na kwangu, na Mungu alibariki. Amen.